Nilienda tu huko Sabato moja, najua kulikuwa na hizo makanisa, najua watu wanazipenda sana sana kipindi ambayo tunaishi, kwa sababu ya maybe tuseme maharusi, ndio anataka harusi nzuri, anataka akikufa atazikwa vizuri. Vitu kama hizo ndio zinafanya watu wanaenda wapi? Wanaenda huko, mambo kama hiyo. Lakini quotation inatuambia kwamba I was shown the necessity ya kwamba wale ambao wanajitanisha na Mungu hawastahili kuhudhuria mikangamano gani?
Hizo.
Hiyo imekatazwa kwa vyovyote vile. Kama hakuna kanisa hapo mahali ambao uko, rudi kwa nyumba. Roho Mtakatifu anakutosha, atakufundisha kabla umalize Great Controversy siku mzima, atakuwa amekubariki kwa njia kubwa, maana bado hiyo ni ibada ambayo anabarikia watoto wake nao. Lakini masuala ya kwenda kushikamana na wale ambao wamejitenga, hebu soma Great Controversy usikie hilo kanisa limekuwa Babylon. Hebu soma Great Controversy 383. Biblia inatuonyesha kwamba imekuwa Babylon na lazima tutoke Babeli na kila kitu ambacho tuko nacho, maana tumejua ukweli, tumeweza kujua ukweli na hakuna shortcut. Najua ni mwito ambao ni mzito sana, lakini lazima tuweze kukubali kutoka huko, hata kama familia zetu zote wamejaa huko. Mungu inasema 383 383 inasemaje?
Great Controversy dot one.
Haya, 383.2 hapo, dot 2 nzuri inasema
Inasema dot two, besides a sinful union with the world, the churches that separated from Rome present other of her characters.
Soma.
A Roman Catholic work argues that if the
Nataka kwanza kabla hujasoma hiyo, mwalimu wangu uko katika 3, nataka uweze tu kuweka push hapo eh. Kuna 382.2. Lakini kabla hujasoma hiyo nisomee 8T 67.2 ndio uweze kuona nataka kusema nini hapo. Utakubali tu kwenda ukirudi nyuma ukisonga mbele ili tuweze kusawazisha kidogo. 8T 67.2. Tunazaliwa na kweli. Mungu anazaa watu wake na kweli. Hatutasema tunaitanishwa na Mungu bado tukiwa na era. Basi Mungu atakuwa ni mwongo. Atakuwa hebu soma 67.
8T 67.2
Jerusalem, inaanza na Jerusalem.
ndio inasema Jerusalem is a representation of what the church will be if it refuses to walk in the light that God has given.
So tunapewa mfano ya kwamba Jerusalem is an representation of what the church will be if it refuses to do what?
Will be to walk in the light that God has given.
Awacha tuweze kuona Jerusalem ilikuja ikakuwa nini. Sasa soma hii Great Controversy usikie. Nini Jerusalem? Tumeweza kuambia kwamba itakuwa ni mfano. Walikuja wakawa nini kwa sababu ya kukataa ukweli. Sasa soma Great Controversy 382.2, sehemu ambayo ni ya kumalizia malizia. Mahali inasema kwamba it was departure from the Lord. 382.2. Maana tumeambiwa Jerusalem is a representation of what the church will be. Nikupatie ya kwangu ama uko sawa?
Nimepata.
Asante. Inasema it, hiyo statement ya mwisho kwa sababu ya masaa. It was by departure.
It was so 8.2.
382.2. Hiyo statement ya mwisho mahali inaanza na inasema
Inasema it was by departure from the Lord
it was departure from the Lord.
and alliance with the heathen that the Jewish church became a harlot.
So tumeweza kuona ya kwamba Jews ama Jerusalem ilikuja ikakuwa nini?
A harlot.
Harlot. Na kwa hivyo tunaambia kwamba is a representation. Kama kanisa nalo litakatana na kweli, pia nayo itakuwa nini?
Harlot.
Alafu tusema nini dhidi hapo? Ama kesi yao ni tofauti na yetu. Mungu hana upendeleo. Kesi yao haiwezi kuwa tofauti na yetu, kwa sababu hata sisi system imeweza kukatana na kweli ambazo ni za Mungu, kweli ambazo ni mingi. Imeweza kuziweka kando, imeziweka pendi, imekuwa harlot. Haya, teremka hapo chini usikie.
Inaendelea ikisema,
Haya. Sasa enda hiyo inafuata 38, hiyo inafuata 382.3, hiyo sehemu ya kwanza kwanza. Usikie pia nayo kuna statement ambayo inasema hapo. Watu wanasema ati kanisa la Mungu si Babylon, lakini tabia ama mifumo, mafundisho ambayo uko nayo si ya kweli, na Mungu anazaa watu wake na kweli. Mungu hakuna jinsi ambavyo anaweza shirikisha uongo na kweli aziweke kikapu kimoja. Haya, soma. Inasema
Babylon is said to be the mother of harlots. By her daughters must be symbolized churches that cling to her doctrines and traditions.
Soma.
and follow her example of sacrificing the truth and the approval of God in order to form an unlawful alliance with the world.
Sasa kitu ya kwanza, wana sacrifice ukweli kwa sababu ya kuwa na mahusiano ama alliance na watu ambao ni wa dunia ama makanisa mengine waweze kupata.
Wa dunia mengine patani.
Soma.
Inaendelea ikisema, the message of Revelation 14 announcing the fall of Babylon must apply to religious bodies that were once pure and have become corrupt.
Ni watu gani walikuwa pure alafu kisha baadaye wakakuja wakaanguka? Si ni Wasabato? Si wao ndio walikuwa pure? Walikuwa na ukweli wao, lakini ilifika mahali ambapo ukweli wakafanya nini?
Wakaachana nao.
Wakaachana nao. Wakakuwa nini? Hebu teremka hapo chini sikie.
Since this message follows the warning of the judgment, it must be given in the last days. Therefore, it cannot refer to Roman Church alone.
Suala la Babiloni haihusiani tu na kanisa ambalo lina Wakatoliki, ndio.
For that church has been in a fallen condition for many centuries. Furthermore, in the 18th chapter of Revelation, the people of God.
Hiyo inatosha. Ujumbe wa malaika wa pili katika Ufunuo 18 haihusu kanisa tu ambalo ni la Kikatoliki, lakini makanisa mengine, the religious bodies ambao wamekubaliana na mafundisho yake na doctrines zake. Kuna statement ambayo pia, hebu endelea kidogo, kuna statement ambayo nataka tuweze kuichukua hapa.
Inaendelea ikisema, for that church has been in fallen condition for many centuries.
Ndio.
Furthermore, in the 18th chapter of Revelation, the people of God are called upon to come out of Babylon. According to this scripture, many of God's people must still be in Babylon. And in what religious bodies are the greater parts of followers of Christ now to be found?
Soma.
Without a doubt, in the various churches professing the Protestant faith.
Sawa. Atamatishie tu hapo. Na kwa hivyo kitu cha kwanza nilikuwa nataka kuweza kuweka msingi sana ni kwamba kama tumezaliwa mara ya pili, tumezaliwa na neno la kweli. Isikuwe tu tumebatizwa ndani ya Kristo lakini hatuna ukweli ndani yetu. Vitabu vya kanisa sasa hivi watu wanavienzi. The first step of apostasy ni watu kujitengenezea nini? Creeds. Ya kwamba hizo creeds ziko na usemi mkubwa hata kuliko Biblia. Hizo creeds zao sasa hizi ndio wanazienzi. Hiyo utasoma kwa wakati huu, lakini iko katika 1BIO 453. Inasema vizuri sana. The first step of apostasy ni watu kutengeneza creeds, alafu wanakuwa na ya kuzimiwa. Neno la Mungu linawekwa pembeni. Basi hawa watu wajazaliwa ama wana ubatizo, maana tunaongea kuhusu ubatizo. Tulisema tunaongea hapo mambo ya ubatizo. Wacha tuachane nao kidogo, tuweze kuona sisi nasi, maana Mungu ametujalia kuwa na huo ukweli. Kesi yetu nasi itakuwa vipi? Maana sitaki kukawia sana, lakini lazima tuweze kuweka mambo katika muktadha wake, tuweze kujua, je, sisi nasi tumeweza kufa katika Kristo? Maana bado hatujakufa. Hii vita vya nafsi, kama nakuwa tumeweza kushinda vita ambavyo vya mwili, vita ambavyo vya kweli ya Mungu, je, vya mwili nazo tumeweza kushindana nazo? Hiyo ndio swali ambayo ni kubwa na lazima tuweze kujiuliza, na hii sana sana inahusiana. Hebu nipatie kwanza Counsels to Health 600 .1. Hebu soma hiyo maana, lakini acha tu tuisome kwa neema za Mungu, hatutaiepuka. Hii pia imeleta madhara. Counsels to Health 600.1, tusikie nayo. CH 600 CH CH 600. Hapo tu ukifika tu 600 utasoma tu vile iko.
Mfano inasema, our words, our actions, our dress are daily living preachers.
Inasema our words, our actions, our dress Asante, tulia. Our what?
Words, actions, and dress daily living preachers.
And what again? And what again? Are what? Kwanza kuhubiri ni kwa kila siku. Hiyo ni kitu ya kwanza. Hivyo si lazima ati mimi kama Waweru wakati ninaenda ama wakati nimesimama hapa nikuhubiri na ubiri. Kuna jinsi tofauti ambayo huanga na ubiri nayo. Na Biblia inasema kwamba maneno yangu, matendo yangu, mavazi yangu pamoja na nini? Mambo haya yameweza kujumuishwa, yameweza kuwekwa katika kikapu kimoja. Maana maneno yetu bado kidogo unapata hayamtukuzi Mungu. Hiyo tutaangalia kwa kifupi.
Pamoja na matendo yetu na mavazi yetu. Imekuwa ni balaa. Watu wa Mungu bado tunaendelea kuvaa miniskirt. Unaona? Miniskirt bado tunaendelea kufanya nini? Kuvaa, kwa sababu hatujakufa ndani ya Kristo.
Kuvaliwa.
Maana mtu yote ambaye amekufa, najua ukisoma nukuu nzuri za Dada White nasema hii sana sana inalemea. Hebu teremka kwanza hapo chini uweze kusikia Dada White anasemaje kuhusiana na masuala haya. Maana hatuwezi epuka, hatutaweza kuitenga, maana tumebatizwa lakini hatujakufa, bado hatujapatana.
Hatujakufa.
Hiyo ndio tatizo.
Kweli.
We are baptized physically, lakini bado ile hali ambayo ni ya kiroho bado. Hebu sikia jinsi ambavyo nilikuwa inaendelea kusema.
Inasema
Inasema
the daily living preachers gathering with Christ or scattering abroad.
So tunaweza kuwa tunaskata ama tunagather kupitia mambo hayo, si ndio? Soma.
This is no trivial matter
Ati hii si kitu ambayo ni ya mchezo, trifling. Najua watu wanachukulia dhana hiyo, hii ni kitu ambayo haina maana sana kwa Mungu. Ati God is going to overlook. Unaona? God is going to do what? Hakuna kitu ambayo Mungu anaweza overlook. Watoto wa Mungu. Hii si lazima naweza fanya, aendelea.
to be passed off with a jest.
Ati ili iweze kupitia, yani iweze tu kuwa ignored. Ya kwamba si lazima nitilie maanani. Mimi nihubirie mambo ya mnyama, nihubirie mambo ya country living. Kuna mahali unaenda hata kama utaenda country living, mimi nakwambia kweli. Hata kama tunaenda, lakini bado hizi dosari ndogo ndogo tu. Kuna kitu tunafanya. Hata ujenge nyumba huko mashinani mahali hakuna simu.
Kweli.
Hatujasema iko na shida na hiyo. Hata uhubiriwe injili gani, in as much as kwa njia moja ama nyingine kuna masuala haya ambayo umekosa kuyazingatia, unaichukulia kana kwamba haikuhusu. Inaendelea kusema aje?
The subject of dress demands serious reflection and prayer.
Ati inahitaji maombi mingi na nini?
Now, reflection,
It demands seriousness and prayer. Hii ni kitu ambacho unafaa kulilia Mungu akusaidie.
prayer. We will be by no means encourage carelessness in dress.
Unaona, Mungu amekataza. Hakuna namna ambavyo itafika mahali watumishi wapuuze na waseme hiyo kitu wacha tuhubirie tu watu wa Jumapili. Hapana. In as much as katika madhehebu yetu mambo haya tunaendelea kuyatukuza. Dada White anasema mavazi yake wakati alikuwa anavaa, unaona anko mahali iko kidogo tu juu. Sasa hizi nguo zetu zinafika huko kwa magoti ama inateremka tu hapo chini kidogo, 9 inches from the ground. Ni wangapi wanagonga hivi?
Wengi.
Ni wangapi ukiangalia katika maswala wale ambao tunasema sisi ni mareformers? Kuna maswali mengi ambayo watu wanaendelea kujiuliza wakiuliza hao ni mareformers wa gani? Lakini shida ni kwa sababu tumebatizwa lakini hatujakufa. Because Christ cannot be a minister of sin. Hiyo ni Matendo ya Mitume 3:14. Biblia inasema hakuna jinsi ambavyo unaweza kiri Kristo anamiliki maisha yako ili hali bado haujakufa hao. Ndiposa Biblia, na unajua kuna kitu ngumu, na acha niwaambie, ndiposa tukasema it is a great battle. Hiyo nguo ya 4,000 ambayo ulikuwa umevaa hapo mbeleni ilikuwa inafika hapo. Unashindwa hii nguo nitafanya aje na ni elfu ngapi? Najua hii ndio inakuanga shida. Maana hiyo nguo ulinunua kwa pesa mingi sana. Na hiyo nguo hutaki kuipotea, unaiweka hapo. Najua itakuwa ni majaribu siku zote. You are supposed to withdraw it, iweze kukuondokea kabisa. Ili usije ukajaribu uweze kuivaa tena. Lakini wengi wetu tunapiga hasara ya kupoteza hii nguo ya 4,000, unasema acha tu nikae nikiona hapa. You must, watu wa Mungu, and especially wanadada katika hiyo kitengo, we must change our wardrobe. Tupende tusipende. Hakuna shortcut. Kama tutakufa, kama tutaitanishwa na Kristo, maana tulianza na kusema kama hatutakufa siku zote tumekuanga tumefungwa na sheria. Mwili wa kwanza lazima ufe, utakufa kwa neema za Yesu. Na kwa hivyo masuala ya change katika swala hilo bado watu wanang'ang'ana na imekuwa ni ngumu sana. Na tukatai, dada White anasema ni ngumu, si kitu ambacho ni rahisi. Lakini mara ngapi umeomba Mungu akashindwa kukupatia uwezo? Maana hebu nipatie Wakolosai 2 mstari wake ni wa 12. Kuna kitu, kuna hoja nataka kuweza kuiweka hapo. Maana mimi nakwambia kwamba tulikufa lakini hatujaingia katika harusi hiyo. Hiyo ndoa bado hatujapatanishwa nayo. Mimi nakwambia kweli. Lakini tumekufa ama tumebadili lakini hatujazaliwa na hiyo kweli ya Mungu. Hebu nipatie Wakolosai 2 mstari wake ni wa 12. Tuone shida iko wapi. Wakolosai.
Inasema ndio.